Kwa sababu neno linalozungumza kwa habari ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu ndani ya mtu, roho ya unyenyekevu ndani ya mtu. Akaniambia kwamba lazima tuzungumze kwa habari ya unyenyekevu wako wa kiroho, unyenyekevu wa maisha yako, unyenyekevu ya utumishi alioweka ndani yako, unyenyekevu kwenye ndoa, unyenyekevu kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, unyenyekevu kwa serikali yako na taifa zima kwa ujumla. Unyenyekevu ndio unaweza kumpiga adui, na unyenyekevu ni silaha impigayo adui. Na neno hili tunalipata katika kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, Petro wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari, kuanzia mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Lakini neno linasema hivi: basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ili mlio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye kujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwenye mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nasema kwa habari ya unyenyekevu, anasema unyenyekevu unasababisha Mungu asikie maombi kwa mtu huyu. Na anasema yeyote anayejikweza hushushwa. Asiyokuwa mnyenyekevu siku zote anashushwa. Ndio anasema wenye kiburi hushushwa na Mungu. Au mtu huyu anapokuwa amebarikiwa sana, anainua mabega yake badala ya kumwinua Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu mshusha. Anaweza kapiga mali zake, anaweza kaharibu mipango yake, anaweza kapiga ofisi yake, mradi kwamba tunamrudisha kwenye sehemu ambayo atamtafuta Mungu na atafuta uso wake. Lakini anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ili ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kujikweza mwenyewe, isipokuwa anakwezwa na nani? Na Mungu. Anayejikweza mwenyewe hakuna Mungu hapo. Yote anayejikweza hakuna Mungu ndani yake, hakuna upendo ndani yake, hakuna upendo ndani yake. Maana yeye anajisifia elimu alionayo, anajisifia cheo alichonacho, anajisifia utajiri alionao, anajisifia mwili wake alioumbiwa na Yesu. Yesu Mungu amemuumba mwili wake mzuri kweli kweli, basi anajisifia mwili wake, anajikweza. Kwa hiyo mtu huyu anapojikweza, Biblia inaniambia kwamba Mungu anakuwa hayupo ndani yake. Lakini anasema hivi, nyenyekeeni kwa mkono wa Mungu aliye hodari, kwa mkono wa Mungu mwenye uhodari, ili awakweze kwa wakati wake. Amen. Atakuinua kwenye shughuli zako kwa wakati wake. Atakuinua katika kila jambo katika wakati wake. Na yule mstari sana anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Tukimtwika shida tulizo nazo, mtwike changamoto tulizo nazo, mtwike mapito unayopita. Kuna vingine usibebe mizigo mwenyewe, mtwishe nani? Yesu. Sikia, mizigo sio yako. Ukishakuwa na nguvu ya Mungu, jambo la kwanza lazima ujue kwamba mizigo ya mapito uliyo nayo sio yako. So yeye hujishughulisha na mambo yetu siku na mchana. Sikia, watu wengi sana wamejitisha mizigo wenyewe, wakamweka Mungu wapi? Pembeni. Wakamweka Yesu pembeni, akategemea akili zake.
Kwamba akili zake zitampa chakula, akili zitampa kazi, akili zitampa kila kitu. Kwenye akili pia Mungu anatokea. Lakini anasema yeye hujishughulisha na mambo yetu, tumtwishe fedheha zetu. Changamoto aliyo nayo usihangaike nayo, mtwishe yeye, na usione kama mzigo, mtwishe yeye abebe. Amen. Sikia, Biblia inasema Yesu au Mungu wetu yuko karibu sana kuliko hata nguo tunazovaa, kuliko hata hiyo nguo uliyovaa. Tatizo ni kwamba watu wengi sana tunaona wanaona kwamba Mungu yuko mbali, mpaka ni labda nifanye hichi na kile, labda niombe maombi ya fulani, nifanye anachotaka moyo, moyo, moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kuhurumia wengine, ndipo anaweza kujitwika fedheha zako, akazibeba, akazipeleka mahali ambapo kuna shida, zikapigwa zile fedheha za mateso yanayofuatilia maisha yako, na Yesu akazipiga zile fedheha na ukawa salama. Mtwishe Yesu maadui zako wanaokutesa. Amen. Kama wao wanatushtaki katika ulimwengu wa giza kwa baba wao wa uongo ambao ni shetani, hata sisi tuwashtaki kwa nani? Kwa Bwana. Kuna vingine hutaweza kuvuka mpaka uende kwenye high court. Amen. Uende kwenye mahakama ya juu ya nini? Ya kimbingu. Maana kesi yako imekuwa ina mapito mengi. Kesi yako ni nzito. Umenyenyekea, umeonyesha furaha, umeonyesha upendo, lakini unashangaa bado unapigwa na mawe. Bado anakutesa. Shetani anakutesa, anafuatilia maisha yako, anafuata mipango yako, lakini anasema huku mkitika yeye fedha zenu zote, sio kidogo, zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mstari wa 8 anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Anasema tuwe na nini? Na kiasi na kufanya nini? Na kukesha. Kwa nini anasema muwe na kiasi kwa kukesha? Kuna wakati mwingine utamsikiliza Mungu kabla ya maombi. Amen. Kuna wakati mwingine sio maombi, muda wa kumsikiliza Mungu anakuambia nini kwenye direction ya maisha yako. Hilo lazima ulijue. Ndio maana nasema muwe na kiasi katika kukesha. Anaposema kukesha ni maombi. Ila anasema muwe na kiasi. Ukiwa ni mtu wa maombi tu, wa maombi tu, wa maombi tu, maombi yako yanaenda yanaenda, utajua kama umejibiwa. Kuna wakati Mungu anataka mani ukae katika utulivu. Yesu anatamani ukae kwenye utulivu ili usikie sauti yake kwamba mwanangu, sasa nimeshakujibu. Sasa saa yako imeshafika, nimeshakujibu mwanangu. Ndio maana anasema mwana kiasi katika kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini anasema mwana kiasi? Huku baadaye chini anasema maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba. Huku anakuambia uwe na kiasi, huku anakuambia shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu afanye nini? Ammeze. Yaani kwa wakati mwingine utajua kabisa hii ni sauti ya shetani, huyu ni adui ametumwa, hii ni madhabahu imetumwa, hii ni roho ya kuzimu imetumwa, huyu ni mshtaki ametumwa kwenye maisha yako. Ndio maana anasema kwamba muwe na kiasi katika kukesha. Na anasema shetani anazunguka usiku na mchana. Sikia nikwambie, shetani hajawahi kulala toka alipotupwa duniani. Hajawahi kuzubaa toka alipotupwa duniani. Ndio maana anatuma mapepo, anatuma mashambulizi, anatuma shida kwenye maisha yako, anatuma changamoto, hataki kuona unavuka. Sisi waombaji, kuna wakati unaweza ukaomba ukasitaka kusema asante, najua nimeshaomba, lakini kumbuka tunaishi kwa neema ya Yesu. Shetani yeye haliachi. Nikiona umefanikiwa nikusogea mbele. Akiona unaenda kupona, anaweza kutafuta namna ya kuongeza magonjwa. Akiona unaenda kuvuka, anaweza kuleta changamoto. Akiona unaenda kubarikiwa, anaweza kuleta changamoto kwenye maisha yako. Maana yeye ni mshtaki kila wakati. Maana mshtaki wenu ametupwa wapi? Duniani. Akizunguka huku na huku, alimuuliza Ayubu. Shetani yuko kila kona. Kuna Kuna mtu mmoja anasema, mtumishi, inabidi nihame eneo hili, nimejenga nyumba hii, nihame tu niende sehemu nyingine, maana wachawi hapa ni wengi sana. Shetani hakimbiwi, shetani hakimbiwi, hatumwogopi nani? Ukishakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ukishakuwa na unyenyekevu, sababu unamsikia Mungu, unasikia sauti ya Mungu. Kuna maeneo mengine Mungu anakuambia ondoka kabisa, sawa, kama umesikia hiyo sauti, hama, ondoka. So kuna wakati majira ya kuishi kwenye eneo Mungu anakuambia ondoka. Kwa wale ambao yamkini wamepanga kwenye maeneo, wamepanga kwenye mtaa fulani, Mungu anakuambia hama kao. Mimi nakumbuka mwaka fulani tukakosa upako wa kuishi Mwenge kabisa. Yaani tunasikia tunahama, hatujui tunaenda wapi. Kaja nasema unajua makao lazima tuhame Mwenge. Baadaye anasema lakini tunaenda wapi? Tunaanza maisha mazingira mapya tena. Baadaye na mimi nikasikia sasa nasema hameni Mwenge. Imefika wakati tunasema tunaelekea wapi? Saa ikishafika Mungu akisema uondoke kwenye eneo, hakuna mjadala. Kutakuwa na vita itakulazimisha. Sikia, mazingira wewe yanasababisha mtu amwambie kaa hapa, maana ulishazoea. Ukienda hapa kaa, ukienda tu utakuta samaki wengi wa mafungu wa bei rahisi, utakula. Lakini ukienda kule kidogo kumedevelop magenge kama haya yapo, utakufa na njaa. Mazingira. So mazingira yanaweza kukwambia, lakini ukiwa na unyenyekevu ndani ya Yesu, Yesu anakuambia hata kwenye mazingira magumu utapita kwa jina lake takatifu. Kwa ikafika nasema tunaenda wapi? Siku moja tukiwa tumekaa, Mungu akaamua kutumia mtu mwingine. Kuna kijana wa chuo alikuwa amepanga pale. Watoto wadogo walikuwa wanacheza cheza pale, na unajua watoto wanamwaga mwaga maji. Akaambia nitakupiga mpaka nikuue. Ala. Nikatoka nikamwambia, kwa nini unasema unamsemesha mtoto mdogo namna hii? Yesu akaniambia saa yako ya kukaa hapa haipo. Utadhalilishwa na utumishi wako. Nimekwambia ondoka, toka Misri. Ala. Mara ghafla watu tukakosa upako kuishi pale tena kwenye ile nyumba. Tunaenda wapi? Nyumba kule hatujamaliza. Bado pagara hata lita hatujaweka. Iko kwenye kozi ya 7. Lakini sasa lazima tuhame. Siku ambayo hatujui, nilikuwa na mkutano wa Mabwepande wa Injili kule KKT kwa wiki nzima. Bwana mmoja akapiga simu ambayo tulikuwa katika karibu wetu wa huduma hapo. Sasa yuko Dodoma. Na mtumishi, kama unaweza kupita tafadhali, naomba uje na mke wako au sisi tuje nyumbani kwako. Nikamwambia jamani, mimi nimeanza mkutano, naondoka asubuhi, naingia saa 7 kwenye mkutano, nakuja kusimama saa 9. Kwa hiyo natoka huko saa 3. Kurudi mimi naingia huko nyumbani saa 4, saa 5 kasoro. Na Mabwepande ni mbali mnapojua. Nikamwambia kwani lazima sana nije na mama, siwezi kupita tu nikiwa natoka Tegeta nikapita hapo kwa sababu ni huko. Akasema basi ni jambo jema, pita hapo. Nimepita kaniambia, tumesikia Yesu anasema ukae kwenye nyumba yetu. Sisi tunaondoka. Amen. Ukae kwenye nyumba yetu. Mimi na mke wangu tunaelekea Dodoma kikazi. Kwa hiyo kaa free mtumishi. Ulituombea mambo mengi sana yalishafunguliwa. Kaa uwe na furaha wakati ukiendelea kumalizia huko nyumbani kwako. Sikia, saa ya Mungu inapofika, Mungu anakuwekea na majibu. Option ya pili, utakuwa na majibu ya kujibu. Saa ya Bwana ikifika, maadamu tu uwe na usikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Usipambane na mazingira au mazingira ya eneo yasikusumbue. Mazingira mengine hayana unyenyekevu, yanakula maisha yako, yanatafuna hizo spiritual area. Unakaa kwenye nyumba ya mtu sio mnyenyekevu, ana madhabahu zake, na wewe ni Mwisraeli, uko juu yako. Unajua siku wakati tuko kwenye mkesha kule wa maombi, hatujaweka madirisha, nilikuwa nalala usingizi mzuri, hapana, hujapata ona siku yako. Haleluya. Hata sasa hivi nikienda kusimamia mafundi, niko tayari, hata nilala hapo chini nasikia raha, naota kabisa. Siku yako.
So ni eneo ambalo la kwako Yesu amekupa, umelimiliki, ardhi inakukubali, eneo linakukubali, kila kinakukubali. Sikia nikwambie, mazingira yanapokuja mbele yako, usiendelee kung'ang'ana na mazingira ya eneo. Msikilize Yesu anasemaje. Kuna wakati mazingira Yesu anakuambia anakubadilishia kazi, using'ang'ane kwenye ofisi ya zamani. Mwambie Yesu, naweza kutuma CV zangu, waweza kutuma tu. Ukiona Roho Mtakatifu anakuambia hama kwenye eneo hili, usiendelee kung'ang'ania hapo, maana watu wengi sana wamekuwa wanang'ang'ania mazingira, hawawi wanyenyekevu katika kusikiza sauti ya Mungu. Ndio maana kwa nini mtoto Yesu alitolewa wapi? Akapelekwa wapi? Misri. Ili Herode asije akafanya nini? Anasema Herode anatafuta roho ya nini? Ya mtoto. Kweli Mungu alikuwa haoni kwamba huyu ni Yesu mwana wa Mungu? Hajui kwamba ni mtoto wake? Asingeweza kumlinda na Herode kweli? Si anaweza? Kwani anasema mkimbize mtoto Yesu peleke wapi? Misri, mpaka atakapokufa nani? Aliwaua watoto wote kuanzia mwaka mmoja wa kiume wote walikufa. Raheli akaomboleza akalia kweli kweli, alikuwa na mtoto. Walichinjwa, walikuwa wanachinjwa watoto. Nchi yote walichinjwa watoto wote kuanzia mwaka mmoja. Akijua amemmaliza nani? Yaani wakisikia ng'aa ng'aa katoto kanalia wa mwaka mmoja huyu, jambia linapita shwa. Wanabahatisha wakijua amemuua nani? Sasa sikia nikwambie, kuna wakati Mungu atakwambia mpaka Herode afe ndipo urudi. Mpaka Herode afe urudi kwenye nchi yako ukatawale. Kuna wakati mwingine Yesu anaanza kukutoa, anakuambia hivi, nenda kijijini kidogo ukapumzike kwa wiki hii. Kumbe Herode anatakiwa afe kwanza, kuna kitu kinatembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuisikiza sauti ya nani? Unapoisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu na unyenyekevu ukiwepo ndani yako, utafanikiwa kiroho, wala utamsikiliza mwanadamu. Na hata kama ukimsikiliza mwanadamu akisema uongo, utajua huu ni uongo. Akikosoa unajua amekosea. Ukimpa majibu anapata amani, kwa sababu kinywa chako kimejaa nguvu ya Mungu ndani yako, kwa sababu wewe unaona yao, una macho ya rohoni, kwa sababu unaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Kwa nini Yesu anasema tukeshe? Maana shetani anazunguka usiku na mchana akitafuta mume, akitafuta watoto, akitafuta ndoa yako, akitafuta afya yako, akitafuta kazi yako, apate kufanya nini? Kuimeza. Anataka tu aimeze, ameze kazi yako, ameze ndoa yako, ameze mipango yako, ameze chochote kwenye maisha yako. Ananguruma. Matatizo aliyonayo yananguruma sana, tena mengine yanatisha, si ndio wapendwa? Ukisikia kelele za maisha unasomesha, alafu ukiangalia unaficha wakati mwingine, au wakati utaweza kuta majira ulionayo hujajua direction yako ya maisha yako, kesho yako ni ya namna gani. Yaani mradi kwamba ukilala ukiamka umepata, siku mbili umeenda. Lakini kuna mtu anaishi anajua kwamba nina kazi yangu, nina nyumba yangu, nina familia, nina maisha yangu. Kuna mwingine mpaka sasa hivi hajajua kazi yake, hajajua maisha yake, hajajua direction yake, hajajua kesho yake, anaishi kama kunguru. Ifike tumwambie Bwana Yesu, tunakataa roho za kutokujua kesho, ili uwe na kitu cha kusimamia kwenye maisha yako, si ndio wapendwa? Yaani unaishi kama vile mtu anaigiza. Shetani yuko kazini, ukiamka kama unaigiza, kama tamthilia fulani hivi. Lakini katika ulimwengu wa roho shetani Kwenye maisha yako, ukiomba kazi upati, ukisoma unasomesha watoto hawaelewi, kila siku maisha ni magumu. Ifike tumwambie Yesu, sisi hatujampata Yesu tuishi kwa mateso. Umempata Yesu ili umiliki pamoja na mfalme. Haiwezekani Yesu na heshima yake na utajiri wake na ukuu wake na mamlaka yake, bado ukose chakula nyumbani kwako, bado upite kwenye magumu, bado zipite changamoto. Kuna roho ya utawala ambayo tulijifunza jana. Lazima kutakuwa na roho ya nini? Ya utawala ambayo tulijifunza somo la jana. Lazima kwa vyovyote kuna roho ya utawala inayotawala isiyotaka familia hii ikafanikiwa, haitaki watu hawa wasonge mbele. Sasa kuna madhabahu za kifamilia ambazo huwa zinawatesa wasifanikiwe. Leo hii una uwezo wa kumwambia Bwana Yesu, nahitaji kubarikiwa, nahitaji kufunguliwa kwenye maisha yangu. Ule mstari wa 9 anasema hivi, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Sikia, shetani atakiwa afanye nini? Apigwe thabiti katika imani. Mpigeni shetani, Biblia inasema, naye atafanya nini? Atawakimbia. Tena mkiwa thabiti, yani kwamba mmekusudia kwamba ewe shetani, mimi nakupiga kwenye afya yako, hutatesa afya yako. Sitaendelea na mateso haya. Ninauvua mwili wa mateso, ninauvua maskini, navua mwili wa magonjwa, navua changamoto zilizoko kwenye mwili wangu na kwenye maisha yangu, nazivua. Alafu anaposema pigeni mkiwa thabiti, yani umekasirika kiroho. Unajua kuna maombi ya kukasirika kiroho. Unasema sio maombi ya uchungu. Baba, unajua nateseka, jamani, sana nijua mimi, uko wapi Yesu? Tokea mbele yangu. Asipotokea na kwa Yesu alishangaa, anasema hivyo, mwanangu, sina mamlaka. Nimekupa mamlaka, Mathayo 18 mpaka 20. Ukifunga mbinguni na duniani vinafungwa. Nimekupa mamlaka. Baba, usinanijua mimi jamani. Amelala kwenye kitanda hajanyanyuka. Anafikiria maisha. Anatoa machozi yamekauka. Akinyanyuka anasikia kizunguzungu. Network imekata.
Sema baba leo tupone.
Yaani anabeba ndoo yake kutafuta maji na akakata anaenda. Unaweza kufikiri kwamba si unafahamu siku zote. Ukimwona akiwa amekata tamaa utafikiri sio yeye. Maana miguu inaenda upande, bega limekaa upande, akili imevurugwa, nafsi imeharibiwa, afu mkali. Sio mtu akishavurugwa na maisha anakuwa mkali ovyo kama simba. Sio kila anayekuwa mkali unafikiri kwamba ni mkorofi, mwingine maisha amepiga. Yaani mnasumbua sumbua mimi, toka ni mkalale hapo. Tena usinisumbue. Mwingine mama anajifungia chumbani na mlango huko.
Kwa damu ya Yesu, achilia moto, achilia moto. Wewe umeumbiwa.
Ya damu ya Yesu, napiga sindano. Ya damu ya Yesu, napiga sindano. Ya damu ya Yesu, bali umefungwa. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la